نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى حق تقواه. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. يا عباد الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله سنتكلم ماذا نتعلم في قصة نبي الله إبراهيم عليه السلام وابنه إسماعيل حين أمر أن يذبح. Wapendwa Waislamu, hotuba yetu ya leo baada ya kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tukiwa ndani ya masiku matukufu, katika masiku haya ambayo ni bora kuliko masiku mengine, kwa maana yale masiku 10 tumeyamaliza, lakini bado tuna haya masiku ayamu tashriq. Ni kwamba tukiwa tumeswali hili juzi na bado tuna fursa ya kuchinja hapa. Kwa hiyo hotuba yetu ya leo inahusiana ni kitu gani tunachojifundisha au tunachojifunza katika kisa cha Nabiullah Ibrahim na mwanae Ismaili, amani ziwe juu yao, pindi alipoamrishwa Nabii Ismail na Ibrahim kumchinja mwanaye. Tunapata mafundisho gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake Suratul Asr, ndio sura tumeona tuifanye kama ni sehemu ya kianzio. Suratul Asr ni sura ya 103, ina aya 1 mpaka 3, basi ni aya kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, wal asr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa, na Allah mara kwa mara huwa anaapa katika vitu vile alivyoviumba. Wal asr kuna tafsiri mbili. Tafsiri moja ni kwamba anauapia muda wa al-asr ambao ni maarufu sana, lakini pili ni kwamba anauapia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wamo ndani ya hasara. Yaani anaposema wanadamu wote wamo ndani ya hasara, lakini akaja akatofautisha katika wanadamu hawa akasema illa alladhina amanu, ila wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema. Lakini wale baada ya kutenda matendo mema na imani yao, watawasau bilhaqi, wakahusiana mambo ya kisheria, mambo ya kweli, watawasau bisabr, na wakahusiana kuvumilia. Hao ndio hawamo ndani ya hasara, wenye sifa ya imani na kufanya matendo mema na kuhusiana mambo ya kisheria na vile vile na kuhusiana kuvumilia. Enyi watu wa Allah, kulluna naarifu ma hadatha baina Nabillahi Ibrahim wa ibnihi Ismaila alayhima salam hina umira an yadhbahu. Wote tunajua kwamba tukio gani lilitokea kati ya Nabillahi Ibrahim na mwanaye pindi alipoamrishwa amchinje mwanaye, mwanaye wa pekee, mwanaye wa uzeeni. Nabillahi Ibrahim alikaa miaka mingi hana mtoto, na huyu ndiyo mtoto wake wa kwanza, lakini aliamrishwa mchinje. Nisikilize vizuri, ru'yatu Nabiullah Ibrahim fi manamihi. Nabiullah Ibrahim aliota akiwa usingizini mwake, inao kuwa kwamba yeye yadhbah ibnahu Ismail alayhi wasallam, kwamba anatakiwa mchinje mwanaye. Na manabii ndoto zao huwa ni wahi.
Tofauti na ndoto zetu sie. Nabii akiota huwa ni wahi kwamba amchinje mwanaye. Qala Nabii Ibrahim hakuchelewa, akamwambia mwanaye, ya bunayya, e mwanangu mpendwa Ismail, inni raaitu fi manami anni adbahuka, mimi nimeota usingizini nikuchinje wewe. Madha taqul ya Ismail? Ismail unasemaje katika jambo hili? Wewe ndio mwanangu wa pekee, sina mwanangu yoyote ila ni wewe. Unasemaje? Qala Ismail alayhi salam, Ismail alisema, ya abati, e baba yangu, ifalu ma tu'maru, fanya vile ulivyoamrishwa, kwa sababu wewe ni nabii. Insha Allahu, Allah akipenda, Allah akiniwezesha, saakunu minas sabirin, mimi nitavumilia swala la kuchinjwa. Hebu fikirieni Waislamu, huyu mtoto amekuwa na uwezo gani wa kuwa na msimamo kwamba baba, sifanya vile ulivyoelekezwa, mimi sina wasiwasi, nitakuwa katika wavumilivu. Sasa basi, hal yumkinu ahadun minna an yasbira sikin, kuna yoyote katika sisi anaweza kuvumilia kisu? Na kisu mnakijua, kisu ni kikali, kisu kinachinja, kisu kinakata. We mmoja katika sisi anaweza kuvumilia jambo hilo? La, hapana. Kwa nini? Lianna Nabii Allah Ismail alayhi salam kana waladun musta'adun mutamaqqin muttaqi. Nabii Ismail alayhi salam alikuwa ni kijana ambaye keshaandaliwa kiimani, alikuwa ni kijana ambaye yuko makini, alikuwa kijana ambaye ni mcha Mungu. Ndio maana akamwambia babake, wewe nichinje tu. Sasa hali indana waladun ka Ismail, tuna watoto angalau wana mwelekeo, ukiwaambia wanakuelewa. Tunao watoto wa namna hii, angalau ukimwambia mwanangu kuswali ni wajibu, kuwaheshimu wazazi ni wajibu, kuwaheshimu jamii ni wajibu, kuwa na adabu katika watu ni wajibu. Tunao watoto wa namna hii sisi? Kila mtu nadhani analojibu hilo. Jambo lingine, hal nastaiduhum litaqwa Allahi wa taatihi, je, watoto wetu tunawaandaa waje kuwa wacha Mungu na wewe kwenye kumtii Allah tabaraka wa taala? Hal yuallimuhum alaqidatu sahiha, je, tunawafundisha akida sahihi, imani sahihi? Watoto wetu tunakuwa beneti nao katika mambo ya ibadati, hao tunakuwa ni mawakala, kama vile unavyoona bunge, mbunge anawakilisha wananchi. Watoto wetu tunakuwa nao kwamba mwanangu, mimi baba yako kama baba yako, mimi nimefanikiwa kwa staili hii. Au naturukuhum, au tunawaacha, au naturukuhum yafaluna kullu ma yarawnahum, au tunawaacha wanafanya kila wanachokiona. Manake kama Nabii Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kwamba ni kiigizo, na ndio naona katika salatu Ibrahim, katika tashahudi tunasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Huwezi kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Isa wa ala ahli Isa, haiwezekani. Tunamweka Ibrahim alayhi salam. Sasa je, tunao watoto wa namna hii? Lakini si hivyo. Swali jingine, hal yahilu alwalidu an yadhbaha ibnahu au waladahu? Je, mtoto mzazi anaruhusiwa kisheria kumchinja mwanaye? Hakuna sheria namna hiyo. Aljawabu la, hapana. Lakini sisi nini tunachokipata? Madha nataalam, tunapata mafundisho gani? Ilamu fahamuni, nataallama anna Allaha lahu ibadu. Tunachojifundisha katika tukio hili, Allah na waja wake. Waja wake wako kwa nini? Idha umiru ta'u, wakiamrishwa utii, wa idha nuhu taraku, na wakikataza ukatazika. Leo tuko katika masiku bora, katika ayamu tashriki, haya ni masiku ya uchinjaji na kubanika nyama, na hii ni mambo ambayo Waarabu wakifanya zamani, wameita ayamu tashriki kwa sababu gani? Zamani wale fuqara Maka, wale mafakiri wa Maka walipokuwa wakichinja wale wanyama, wanachukua wale wanyama, zile nyama wanazibanika, wanazoka kwenye miamba ili zipate jua, Lile jua likishakausha zile nyama, alafu wanaziweka ni akiba ya baadaye wakipata shida, ndio kitu ayamu tashriqu. Sasa swali, je, sisi tunao watoto wa namna hii? Lakini hii ni moja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba Nabiullah Ibrahim na mwanae Ismail walikuwa na kiwango gani katika imani. Anasema nahnu tarakna auladana, sisi watoto wetu tunawacha ovyo. Kama baadhi ya wazazi ni wachache, anayekuwa karibu na mwanaye akiwa na umri mdogo wa kujitambua, hata akiwa na umri mkubwa wa kujielewa zaidi. Baadhi sisi malezi tuliolelewa na wazazi wetu walikuwa wako karibu na sisi. Waislamu, ismau hadhihi alayati thumma ja'aluha fi uqurikum, hebu sikilizeni aya hizi alafu ingiza akilini mwenu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mimma hadathat an qissatu nabiyullah Ibrahim wa ibnahu Ismail. Hebu sikilizeni kisa hiki ambacho kinaeleza tukio la Nabiullah Ibrahim na mwanae Ismail katika suratu Safat, ni sura ya 37 aya 101 mpaka aya 100 mpaka aya 101, aya 100 mpaka 111, aya 100 mpaka aya 111. Allah anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza lugha iliyotumika. Rabbi habli minas salihin. Kwanza hii lugha ni lugha ya adabu. Alhiba kwa Kiarabu ni kitu ambacho unatoa bure, na Nabii Ibrahimu alitumia neno hili kwa sababu ule umri wake wa kuzaa ni mgumu. Ndiye anasema e Mola wangu nipe bure, habli minas salihin, nipe bure mtoto ambaye atakuwa ni mwema, kwa sababu uwezo wa sasa hivi wa harakati za kuweza kumpata mtoto ni ngumu, ni cha kuwa mzee. Allah anasema fabasharnahu bighulamin halim. Allah anasema tulimpa bishara na tulimpa bishara atampata mtoto mwema, mtoto mpole. Hata ukienda katika Qur'ani utakuta wale malaika waliopita kumbashiria mtoto walipokuwa wanazungumza kuhusu habari za Nabii Luti, unaona kile kisa, yule mama alisema hivi, nitazaa mimi wakati mimi ni tasa na mume wangu ni mtu mzima? Hii jambo la ajabu. Malaika wakamuuliza, wewe unashangaa mambo ya Mungu, ataajabina min amri la, wewe mama vipi? Haya mambo ya Mungu si mambo ya kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anavunja taratibu zilizozoeleka kichwani mwa watu, kwa sababu yeye ndiye kalisimamia. Sasa hapa Qur'ani Allah anasema kwamba fabasharnahum bighulamin halim, tulimpa bishara atapata mtoto mpole. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, tayari Nabii Ismail kashazaliwa. Sasa Qur'ani haiwezi kuzungumza kama Arabic speaking ya kuongea. Qur'ani wanachukua baadhi ya points. Allah anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, ina maana Ismail kashazaliwa. Pindi Ismaili alipofika umri sasa kwa kutembea na baba yake kwenda na kurudi, kama wazee wetu walivyokuwa zamani. Qala, nimwambia Nabii Ibrahim, ya bunayya, angalia lugha kusema ya ibni, ya bunayya, e mwanangu mpendwa Ismail, inni ara fil manami anni adbahuka, mimi nimeota usingizini nikuchinje. Fanzuru, angalia hapa, fanzuru madha tara, hebu fikiria unaonaje wewe? Fanzuru, hebu angalia, fikiri, madha tara, unaonaje mwanangu? Qala, akasema Nabii Ismail, ya abati, e babangu mpendwa, na akatumia lugha akasema ya abi, if'al ma tu'maru, fanya ulivyoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi ni miongoni mwenye kuvumilia. Anavumilia kisu mtoto. Fanya baba yangu, fanya, wala usiwe na wasiwasi wewe, fanya baba yangu, nichinje tu. Leo tuna watoto wetu hapa wanatuchanganya kichwa. Hawa watoto usijue wanapata gani hawa. Wallahi ni mtoto mdogo anabishana na mzazi, mnabishana maneno, unasema na anajibu.
Nadhani kila mtu ananielewa. Yoyote aliye na watoto, unaweza kukuta na watoto saba, basi wenye akili ni wawili, waliobaki wote ni tia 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 maji. Ukisema anasema, ukijibu anajibu, ukielekeza na kuelekeza wewe. Unaona tatizo? Kwa nini mzazi, hakuna mzazi anapenda mwanae awe mbaya, lakini jamii tunayoishi nayo, kuna baadhi ya watu wako mitaani wafisadi wabaya sana, wanapenda kuharibu watoto wao. Yeye ana malezi, anawalea watoto wake kama vile tajamulatu Waarabu, yani kama anawalea kimayai mayai. Wewe unaposimamia sheria kwamba mwanangu huyu ni binti, fauka al-bulugh shabale, hasitembei bila hijabu, hasitembei bila kufunika kichwa, basi unamkuta kukichachamaa kama ni nyumba ya kupanga, wapangaji wenzako wanaanza kukurudi, wewe baba baba, vipi bwana wana unaleta mambo ya kizamani. Nadhani yote mnayajua. Sasa Nabii Ibrahim anasema, Nabii Ismail anasema fanya, mimi nitakuwa katika wale wenye kuvumilia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma aslama, pindi walipojisalimisha Nabii Ibrahim na mwanaye, watallahu lijabi, na akamlaza kifudifudi ili amchinje. Allahu Akbar. Waislamu, tunapochinja wanyama wale, tunaenda kuchinja. Hebu niambie, kisu unapokipeleka pale unasikiaje wewe? Unaonaje tungekuwa na sisi tunachinjana ili tulane? Na ndio naona sheria ya kuchinja akisema hivi, tunapotaka kuchinja kwanza kisu kinoke kikali, alafu kifiche, usimuoneshe yule mnyama. Unachinja pale unamwona anapaparika paparika, wewe unaona ni jambo la kawaida. Wewe angalia mwiba ukikuchoma wa samaki au ukikwama hapo unajisikia uchungu. Sasa huyu Nabii Ibrahim alipomlaza mwanae kifudifudi amchinje, mwanadainao. Allahu Akbar. Allah anasema tulimta Ibrahim. An kwamba ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, yani umetimiza ndoto yako. Kitendo cha kumlaza mwanao ili umchinje na mwanao akawa tayari kuchinjwa, wallahi, kwa maana nyingine Allah si kwamba anaapa kwa wallahi, yani wallahi naapa mimi kwamba huyu Nabii Ibrahim alikuwa tayari kumchinja mwanaye wa pekee. Hapo ufahamu Isaka hajazaliwa, elewa vizuri, ana Ismaili peke yake. Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema inna kadhalika najzil muhsinin, tabia hiyo unayoiona ndivyo tutakavyowalipa watu wema wanaotenda mema, ambao wanatimiza tendo la kuchinja kama ambavyo ulivyoona tunachinja kipindi hichi. Inna hadha, kama wewe ulikuwa uelewe unachukulia kama ni very simple. Inna hadha, hakika jambo hili lahu albalaul mubin, ulikuwa ni mtihani wa wazi, sio mtihani wa kawaida. Wale tuliopita shule kipindi cha nyuma tulikuwa unaambiwa ukilala unalala unapigwa, alafu mimi shule nilizosoma zile ukishapigwa alafu unasimama unaambia mwalimu, mwalimu asante mwalimu. Sasa leo hii Allah anasema huo haukuwa mtihani mdogo kama unavyofikiria, ni mtihani mkubwa wa wazi kumchinja mtoto. Hiki ndicho tunachotaka kukijua. Wafadainahum, Allah anasema tulimfidia bidhibhin adhim, kwa chinjo tukufu. Alkabshu atahu Jibril alayhi salam min aljanna ila dunia, aliletwa kondoo kutoka peponi, sio Vingunguti wala Mwananyamala, akaletwa kutoka wapi? Peponi, akaletwa ili Nabiullah Ibrahim achinje kondoo badala ya mwanawe. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza kujiuliza hivi kuna kondoo kule akhera? Sio kazi yako hiyo. Yeye anaweza kubadilisha mifumo ya dunia hii. Jina zinatoka mashariki na kwenda magharibi. Anaweza akaamua akatoa kusini akapeleka kaskazini, hata mkiandamana hamna lolote. Watarakna alayhi fil akhirin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema jambo hili tumeliacha, wema huu tumeuacha kwa watu wengine. Kuliacha hili jambo la kuchinja au kuacha wema waliofanya Nabii Ibrahim na mwanaye. Salamun ala Ibrahim, amani iwe juu ya Ibrahim. Kadhalika najzi almuhsinin. Allah anarudia mara ya pili, hivyo hivyo ndivyo tunapowalipa watu wema. Innahu min ibadina almu'minin.
Allahu akbar. Innahu alaiha yaudu ila Ibrahim innahu min ibadina almu'minin, hakika Ibrahim alikuwa katika waja wetu waumini wa kweli kweli, sio imani zetu hizi tia maji tia maji. Yumkina yakuna mina wahida fi sabah huwa muslim, anatokea mwingine katika asubuhi tu kabla jua lijapinduka Muislamu, walakini baada zawalu shamsi, baada ya jua kupinduka, yani unashindwa kumjua huyu Muislamu au ndio nyingine. Na ndio naona baadhi ya Waislamu unakutana nao, hujui kama Muislamu au Mkristo, yani anaonyesha hata dalili za Uislamu. Udu rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tumche Allah tabaraka wa taala, tumheshimu Allah tabaraka wa taala, tujue sisi hapa ni wageni, muda wote tutakwenda kulala. Hebu tafakari, hebu fikiria siku ambayo wewe na mimi tutaguzwa kaburini, ile siku ya kwanza ile kulala kaburini. Hebu fikiria itakuwaje? Hebu lete angalia taswira kidogo kwamba kuna siku moja wewe na mimi tutakwenda kulala. Ile siku ya kwanza mazingira yatakuwaje? Maana hujazoea na mimi sijazoea. Itakuwaje? Na lazima tufe. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Msalama kwamba innaka mayitu, hakika wewe utakufa, wa innahum mayitun, na hawa wote watakufa. Hebu leta taswira. Kama unafanya maasi, unafanya uzinifu, unafanya urongo, na wallahi unaacha. Kwa sababu akhera kule ambayo tunaanzia kaburini ni ayatul barzakhia, ni maisha ambayo huna mawasiliano na mtu yoyote duniani. Hapa sasa hivi ikitokea mmoja katika sisi hali yake ikawa si nzuri mchana wa leo au usiku unaokuja, tunaweza tukaingiza mikono yetu hapa, alhamdulillah, tukakupa au tukampa mkanipa, lakini kule hakuna chochote unachokiomba. Anta wa anta wa kabruka, wewe na wewe na kaburi lako. Kwa hiyo Waislamu, tutumie hizi nafasi tunazozipata. Tumeingia katika masiku 10 Dhulhijja ambayo ni bora kuliko masiku mengine, lakini yale masiku 10 ambayo Allah ameyaambia katika sura Al-Fajr, katika yaumu Arafa ambayo ilikuwa ni Jumatano kama sasa ni Jumatano ndio kwa yaumu Arafa. Tumesali Alhamisi Arafa Jumanne, naruhusu kuuliza ili mnikumbushe. Arafa ilikuwa ni Jumanne, Jumatano yaumu Idi. Wala mkiongea kakuulizwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu wala muzi kukosa Ijumaa, kwa sababu khatibu anaweza akachanganya mambo. Kwa hiyo Arafa ilikuwa siku ya Jumanne. Jumanne hiyo uliyoiona ile, kama hukuitumia umepata hasara. Kwa sababu gani? Ile yaumu Arafa yanzilu rabbuna ila samai dunia, Allah huwa anashuka katika wingu wa dunia, anashuka. Anashukaje? Kaifia ya kushuka najua yeye. Na usidhani unapoambiwa yanzilu Allah subhanahu wa ta'ala yaum Arafa kwamba anashuka kama anaposhuka kwenye daladala. La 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 la, laysa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na chochote. Akishafika, akishashuka, anasema fayubahi ahli al-ardi ahli samai, Allah kujifaharisha pale kuhusu viumbe walio mbinguni, akiwatumilia viumbe walio ardhini, walio katika yaumu Arafa, na wale swaimon walio katika viwanja vya Arafa na wale waliofunga. Anawaambia malaika kwamba undhuru ila ibadi, hebu angalia waja wangu, jauni sha'than ghabaran dhahin, wamenijia kipindi kile hakukuwa kuna vipando vya ndege, wakiwa na tope, wamechafuka, wamechoka, wanataraji rehema zangu, hawajapata kuona adhabu yangu hata mara moja. Hawa ni watu wamekwenda kwa gharama zao, hakuna hata mmoja ambaye amechangiwa. Lakini anawaambia malaika, angalieni hawa jamaa, Na naona Mtume sallam anasema hakuna siku ambayo watu wanaachwa huru zaidi sana kama siku ya Arafa. Sasa kama ukufunga wewe, shauri yako mwenyewe, na kama Arafa ukujipinda kufanya ibada mbalimbali, shauri yako mwenyewe, umezembea mwenyewe, ni uzembe wako. Na ndio naona watu wanaojua baada ya ile zawalu shamsi, baada ya salati dhuhuri, unawakuta baadhi ya watu wanakaa misikitini, wanatumia chance hiyo, nafasi hiyo mpaka la asri, kama vile mahujaji wanavyo katika vile viwanja, piga dua mbalimbali, adhkari mbalimbali, kusoma Qur'ani, fanya istighfar. Haya ndio mambo Waislamu wanatakiwa tuyafanye. Sasa kuna kitu abidi tukieleze na tunakieleza mkielewe kilivyo. Ahamiyatul al-udhiya, umuhimu wa kuchinja. Umuhimu wa kuchinja, faidatun kathiratun minha, kuna faida nyingi. Miongoni mwa hizo ni kutekeleza ibada aliyoifanya Nabiullah Ibrahim na akaifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada ya kuchinja, ukisoma vitabu wanachuoni wanasema ibada hii inapotea potea. Baadhi ya watu hawachinji na wana uwezo wa kuchinja. Ana uwezo wa kuchinja kabisa, lakini hachinji. Na kuchinja, ndugu zangu, ni mbuzi au kondoo kwa mtu mmoja, lakini unaweza kuchinja ng'ombe peke yako au mkichangia watu saba au ngamia. Naona watu saba au peke yako. Sasa alhamdulillah, baadhi ya Watanzania sasa hivi wameanzisha magrupu ya kuchinja. Watu wanachangia takriban kidogo kidogo, kama wanatoa 500 500 kwa kila siku, ndani ya miezi 11 piga hesabu na shilingi ngapi, au ndani ya mwezi na shilingi ngapi. Na pesa hiyo ukikaa nayo kutokana na matumizi yetu inawezekana ukaitumia, lakini wameshaanza magrupu. Na hapa inshallah msikitini, Allah akipenda, tulishazungumza kushauriana kwamba hapa mwakani inshallah taala tutaanzisha grupu hapa, tuchangie, tutachinja. Sisi na grupu tulipo katika hii tumechinja alhamdulillah. Mimi na umri mkubwa, ni miaka 64, sio kijana mimi. Usinione hivi. Sijawahi kuchinja hata mara moja wallahi lazim. Lakini mwaka huu nimechinja. Nini unajua, inafika kipindi mfuko hauna kitu. Lakini tuliorganize sisi watu 35 tukapata zaidi ya milioni 5 na zaidi. Tumechinja wanyama. Unaona? Tumechinja. Tumepata ng'ombe, tumechinja na tumetoa sadaka kwa kiwango kikubwa kabisa, zaidi ya kilo 200 na. Kwa hili jambo Waislamu tulitie maanani. Kama mtu smartphone yako ikiharibika, ambaye 300,000, 500,000 kuendelea mbele, simu janja, wanasema simu janja hizi, ikiharibika unanunua mpya. Watu waliozoelea simu hizi kubwa hizi, wallahi lazim ni mgonjwa mkubwa. Hata ukiwa ndani ya swala ikianguka hivi, nadhani akili inabadilika kuliko hizi simu zetu sasa. Huwa tayari akili inabadilika. Haina maana ni kuwa na simu hiyo ni vibaya, ni haramu. Hapana. Lakini unafanya kila mbinu, unafanya nini? Unachinja. Au unanunua simu. Sasa yakulu Mustafa sallallahu alaihi wasallam, anasema bwana Mtume rehema na amani sio akisikia hadithi hii, man kana lahu sa'atun, mtu yoyote aliye na uwezo. Sa'atun ni nafasi, so sa'atun bimadat alifi, so sa'atun, sa'atun kama yunfiqu dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye nafasi kutegemea na nafasi yake. Sasa yule aliye na uwezo wala myudahi, akawa hakuchinja, maana hakuwa na maandalizi ya kuchinja kabisa. Kwa maana ni kuchinja ni baada ya swala Eid. Wote kuchinja kabla ya swala, tukaswala Eid tukamaliza kuswali ndio tunachinja. Sasa yule ambaye ana uwezo hakuandalia, hakufanya maandalizi ya kuchinja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala yakarabanna musallana, asiende kuswali. Kakataza. Kama wewe una uwezo wa kuchinja usiende usichinje, unaambiwa swalatul Eid, kul fi baitika, kaa nyumbani kwako, ishrabu ma tashrabu, kunywa unachokunywa, usiende kuswali salatul Eid. Hadithi hii sahahahu al-Albani, Nasiruddin Albani ni mwanachuoni wa zama hii, mzee shafariki, miongoni mwa wanachuoni wa hadithi, Wanachuoni wasomi wote duniani wanasema huyu ndiye Abu Huraira wa zama zetu hizi. Kwa hiyo yoyote ambaye leo ayamu tashiriki tunakwenda mpaka kesho. Leo unaweza ukachinja, ukuchinja chinja hata kesho, ndio mwisho, kwa sababu hii tumesali Jumatano, ina maana kuanzia Jumatano siku ya kwanza, Alhamisi ya pili, leo ya tatu, kesho ni ya mwisho ya nne. Kwa hiyo Waislamu, hii ndiyo mafundisho tunayapata katika kisa cha Nabii Ibrahimu alayhi salam na mwanae Ismail, kwamba walikuwa katika hali hiyo, na hivyo hivyo umeona kwamba Nabii Ibrahimu alimpata mwanae katika hali ambayo ni ya utu uzima, lakini mwanae alikubali kuchinjwa. Hatusemi tuchinje watoto wetu, sio hivyo, hapana. Na lau japokuwa lau taftahu abwaba lillahi shaitani, na lau ingekuwa sheria ni kuchinja watoto, tungeamrisha tuchinje. Sasa ingekuwaje duniani? Ikifika kipindi hicho unamtafuta mwanae unayempenda sana, unamtia kisu. Kama ingekuwa sheria imepitishwa hivi, kama ibada ingebaki hivyo, Nabii Ismail alipochinjwa na baba yake, lakini tumechinja watoto wake, lakini watoto wake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwamba dini hii imekuja kuumiza watu, ila alikuwa anaonyesha Nabii Ibrahim na mwanae wana imani kiasi gani, wanatii maamrisho Allah kiasi gani. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma ij'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'alna min awliyaika ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ahli jannatika ya rabbal alamin. Allahumma astur uyubana, Allahumma astur uyubana waghfir dhunubana. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Allahumma inna na'udhu bika min sharri kafirin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri zalimin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri hasidin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri hasidin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri hasidin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu ni yetu, lakini la msingi tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua zetu, katika ibada zetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani katika nchi yetu. Mnaona dunia yote sasa hivi imeharibika. Wale ambao walikuwa wakifanya kama vile ushabiki kati ya Irani na Marekani, nadhani kila mtu mwenye akili timamu anaelewa. Leo hii dunia nzima tuna hali ngumu ya kimaisha, ni dunia nzima. Kama wao na ndugu zako wako Tanzania, baadhi ya watu wana ndugu zao wanaishi nje ya nchi, hali zao za kimaisha ni ngumu kama unavyoona sasa hivi. Nini kuchezea maisha ya wanadamu kama hivyo walivyochezea maisha yetu kutokana na mafuta, lazima hali iwe mbaya. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.